Yes, sir. Yes, sir.
Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinett akizuru ghafla kituo cha polisi cha Kilimani ametaka wananchi kuzingatia sana usalama wao hususan wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya, akisema kuwa sasa tishio la ugaidi linaonekana kuchukua mwelekeo mpya baada ya makundi ya kigaidi kugawanyika. Haya yakijiri siku chache baada ya utafiti uliofanywa na kampuni ya Synovate iliyoonyesha kuwa idadi ya wanaoogopa mashambulizi ya kigaidi nchini imepungua.
And they plan to prove a point by staging attacks. That we know. That makes us in real and present danger of being hit by those murderous elements in their bid to prove a point. And that's why it is absolutely important that we do not drop our guard.
Boinett amesisitiza kuwa tishio la Al-Shabab na makundi mengine ya kigaidi kama vile ISIS ni swala ambalo halifai kupuuzwa wakati wowote ule, na kutaka Wakenya kupiga ripoti kwa polisi iwapo wana shaka yoyote kumhusu mtu yoyote au tukio lolote.
Fear levels on the part of some people has gone down because we in the security sector have been very, very hard at work and have kept them at bay. That's why we are sounding the alert to tell our people to remain very, very vigilant, not to drop their guard, because Al-Shabaab, in its many manifestations, is still a threat.
Maafisa wa usalama wakiimarisha doria kote nchini na wale waliokuwa likizoni wakiagizwa kurejea kazini ili pasiharibike chochote. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.